Hata mwisho. Maana nywele zimeanguka ni unyenyekevu. Macho yake yakifunguka namna hii, huyu Yesu ni mwali kama wa moto. Anajua siri ya maisha ya watu wote. Anakujua jinsi ulivyo, anajua tabia yako, anajua kwamba unapigana na mke wako chumbani, anajua kabisa ukoje, huwezi kumficha. Utamficha mchungaji Monde, lakini hutamficha Yesu. Mungu anajua siri yako, hata ndani ya simu yako Mungu anajua, maana ndani ya simu za watu hazina amani. Kuna mambo machafu ndani ya simu yako. Leo tukisema tuzungushie fence yako, tuchukue simu zenu humu, nakwambia mchungaji utayeuka. Maana wapo wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini simu zao hazijaokoka. Nasema pole, Mungu anaona mpaka ndani, anaona mpaka ndani. Ndio maana utashangaa, unapenda niseme? Ndio maana simu ikilia kati ya wanandoa, mtu na mke wake, wote wanakimbia kukimbilia simu, wanang'ang'ana simu, acha nisikilize ndani ya simu kuna nini. Nikisema tunaomba simu yako, huwezi kulipa, ujue ndani pabaya. Mchungaji Monde hajui, lakini Yesu anajua. Na kwa taarifa yako hivi, unapenda nikutobolee? Kwa taarifa yako mchungaji Monde hana mbingu, kwa hiyo hakupeleki mahali popote. Aliye na mbingu ndiye anasema watu wawe watakatifu. Nasema bila utakatifu hutamwona Mungu. Sema kwa sauti, amen, haleluya. Ndani ya simu yako kuna nini? Macho ya Mungu yanakuona kwamba ndani ya nyumba hamsemeshani, mnapigana viwiko, mnagongana tu, mnaandikiana message kujulishana mambo ya nyumbani. Hata ukinikodolea macho namna hii ndivyo ulivyo. Mungu anajua. Kwa watu ni Bwana asifiwe, lakini chumbani ni tofauti. Mungu anakujua wewe ni bahili sana, sio mtoaji. Ukitaka kutoa hela mpaka uende chooni ukavua gumu na likatula kwa ndani, unatoa shilingi 50 na yenyewe mpaka unataka kuikata kabisa kwa kuchunguza kama iko 50 yenyewe au vipi. Mungu anakujua, anajua jinsi mnavyopigana chumbani, mnatukanana ndani. Ukimwambia mke wako na mama, wewe Wambura, wewe Wambuji, nitakupiga nipige, lakini wote mmebatizwa, mnampenda Yesu. Unapenda sana kujieleza Yesu ameniokoa, lakini ndani na nitakupiga mama watoto, nipige. Unapenda niendelee kidogo? Mnabarikiwa lakini jamani, mnaniboa, mnabarikiwa lakini nitakupiga mama, si ndio? Mambo mlango umefungwa, Biblia iko kitandani, lakini ndani shughuli ipo. Wakati mnaambiana, macho ya Mungu yanaona. Wakati wa mchungaji hayupo, lakini Mungu anafanyaje? Mungu anaona. Kama mwanamke kanashika kiuno, mama wa Mbura wewe, tena una mimba changa, nitakupiga mimba itoke. Kana kushikia kiuno. Wa kupigwa ninamuona na ndiye mimi, lakini wa kupiga simuoni. Alafu kanakuachia namna hii, utakushika nitapiga, ukikashika mkono, Yesu, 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 Yesu. Mbona ukunivunja? Ungemuona Mwai Kibaki. Sasa kuna wengine wanapigana chumbani. Unapenda niendelee kidogo? Nikaenda mahali fulani, tunagonga mlango, gongo gongo, hodi. Mchungaji anambia ni mshirika mzuri, hodi, kimya, hodi, kimya, hodi, kimya, hodi, kimya, hodi. Lakini ndani tunasikia pu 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 pu, unaniumiza.